Moja ni kwamba Rais William Ruto ametangaza kuwa bei ya mafuta itapungua kuanzia mwezi Disemba. Licha ya kutofichua bei hiyo mpya, rais alisema serikali imeweka mikakati kabambe, akitaja mkataba wa uagizaji mafuta wa kiserikali na nchi za Kiarabu. Rais alizungumza huku mawaziri wake wawili Davis Chirchir wa Kawi na Kipchumba Murkomen wa barabara na uchukuzi wakitajwa kwa kashfa ya shilingi bilioni 17 ya uagizaji mafuta na mfanyibiashara Ann Njeri.
Katika wiki ambayo imekumbwa na malumbano ya kisiasa kuhusu mkataba wa uagizaji mafuta wa kiserikali, licha ya maswali miongoni mwa Wakenya, Rais William Ruto akiwa katika kaunti ya Kirinyaga alitangaza bei ya bidhaa za mafuta itapungua kuanzia mwezi Disemba, mpango ambao walisema umefanikishwa na mkataba wa kiserikali wa kuagiza mafuta kutoka nchi ya Saudi Arabia na Kiarabu.
Tukiwa hapa, mimi nataka niwahakikishie Kenya tunanunua kwa bei ya chini kuliko majirani zetu. Ile mkataba niliweka na wale watu wa Saudia na wale watu wa UAE, saa hizi majirani zetu Uganda, Tanzania, Rwanda wanaenda kutafuta vile nilifanya, kwa sababu vile nilifanya ndio imetusaidia, hatuna matatizo katika masoko yetu na mafuta tuko nayo ya kutosha.
Katika bei mpya ambazo zimetangazwa na serikali, mafuta ya petroli inauzwa kwa shilingi 217 kwa lita, dizeli shilingi 203 kwa lita na mafuta taa shilingi 203 kwa lita.
Mimi nikaenda nikaongea na watu wa Saudi Arabia, nikaenda nikaongea na watu wa United Arab Emirates, nikawaambia hii mafuta, kwa sababu mambo ya madola inatuletea matatizo, hii mafuta mtupatie tuuze kwa shilingi ya Kenya, sisi tutatafuta madola, baada ya miezi 6 sisi tutawalipa. Na ndio sababu hiyo leo Kenya tuko na mafuta, kila petrol station haikosi mafuta.
Rais alisema hayo huku mawaziri wake, waziri wa kawi Davis Chirchir na mwenzake wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen, kutajwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah anayesema wawili hao wanamtumia mfanyabiashara Ann Njeri kwa biashara ya kuagiza mafuta yenye thamani ya shilingi bilioni 17, pesa ambazo Omtatah anasema zilipitishwa kwa bajeti ya ziada ya shilingi bilioni 43.4 ili kuficha wizi, kwani shilingi bilioni 5.9 zilizopitishwa na bunge, Wizara ya Mafuta na Uchimbaji wa Madini iliongezea shilingi bilioni 20.3, akisema maafisa wa wizara hiyo walijinufaisha na shilingi bilioni 14.3 ambazo zilitumika na wizara kiholela. Na huku hayo yakijiri, kampuni tatu za mafuta Gulf Energy, Galana Energies na Oryx Energies zilipuuzilia madai ya kinara wa upinzani Raila Odinga kuwa kulikuwa na njama fiche katika uagizaji wa mafuta hayo. Kampuni hizo katika taarifa zikisema taarifa ya Odinga siyo ya ukweli, ni ya uchochezi na ya kupotosha na ambayo inalenga kuchafulia kampuni hizo tatu majina yao. Kampuni hizo vilevile zimekanusha madai kuwa zilichangia kuongezeko la bei ya mafuta na kwamba serikali iliwasaidia kukwepa kulipa ushuru wa asilimia 30, wakimtaka Odinga kufanya uhakiki kwa halmashauri ya ushuru nchini KRA. Apollo Kamau, TV47.